Shalom, shalom mtu wa Mungu, ninakukaribisha siku njema ya leo, asubuhi ya leo ambayo Mungu ameichagua kwa ajili yetu. Mimi na wewe unayetazama video hii, ninakukaribisha sana. Lipo kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Ninakukaribisha tupate kujifunza neno la Mungu ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili yetu. Ni ujumbe wa leo mzuri sana ambao Bwana ameuandaa kwa ajili yetu. Naamini Mungu lipo kusudi kwa ajili yako mtu wa Mungu. Naamini lipo kusudi ewe mtu wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Lipo kusudi jio siku njema ya leo upate kupokea kile ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili ya maisha yako. Ninakukaribisha sana upate kujifunza ewe mtu wa Mungu. Mungu ameandaa ujumbe mzuri kwa ajili ya maisha yako. Karibu sana upate kujifunza. Ninaenda kusoma neno moja ambalo linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8. Neno la Mungu linasema, heri waliosamehewa makosa yao na waliostiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Naomba tutafakari sana ujumbe wa leo, mtu wa Mungu. Neno la Mungu linasema, heri waliosamehewa dhambi zao na kustiriwa makosa yao. Heri mtu yule ambaye Mungu hamhesabii dhambi. Mtu wa Mungu, asubuhi njema ya leo ninaponena nawe, nataka nizungumze nawe kitu kimoja. Mungu anapomsamehe mtu huachilia rehema, msamaha wa dhambi, umsamehe kabisa, ufuta hati ya makosa ambayo Mungu anakuwa amemhesabia. Kumbuka, unapotenda dhambi, dhambi zako zinajiweka mbele za Mungu wakifu kwa ajili ya kuandika katika kitabu cha hukumu ya milele. Elewa kwamba dhambi zako zinajiweka wakifu mbele za Mungu kwa ajili ya kuandikwa iwe kumbukumbu baada ya kifo chako upate kuhukumiwa kwa dhambi uliyoitenda. Elewa mtu wa Mungu kwamba kile unachokifanya kikiwa sio halali, nawe watambua kwamba ni kitu ambacho ni cha kuaibisha. Hata katika jamii unategemea kwamba kitu chochote ambacho unafanya kwa kujificha, elewa kwamba Mungu hakimpendezi, kwa sababu kile unachofanya kwa kujificha mwanadamu ambacho unajua kwamba sio halali, elewa hata mbele za Mungu sio halali kabisa, kwa sababu kama hicho kitu kwako sio halali, elewa hata kwa Mungu sio halali. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapokuwa umetenda kilicho kinyume, Mungu anakuhesabia dhambi na dhambi yako inaandikwa katika kitabu cha kumbukumbu kile cha hukumu ya milele baada ya kifo chako, baada ya mauti, baada ya kufa. Mtu wa Mungu unahesabiwa ile hati ya dhambi, na ile hukumu itakapotolewa baada ya kifo chako, unaenda kutolewa hukumu. Lazima uelewe mtu wa Mungu kwamba dhambi inamfanya mtu awe mbaya, akataliwe na Mungu, ainue hisia kwa hasira ya Mungu, ainue ghadhabu ya Mungu, ajitenge na Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuwa hakuoni mtu wa kawaida, anakuona mtu aliyekufa kufa, anakuona mtu ambaye hufai, anakuona mtu ambaye wewe ni wa jehanamu katika maisha, kwa sababu dhambi zako unazozitenda zinadhihirisha kwamba wewe ni wa jehanamu tu. Lazima uelewe mtu wa Mungu kwamba zile dhambi zinazofanyika katika ulimwengu, watu wengi wamesingizia madhambi kwamba madhambi makubwa kubwa ni uzinzi, madhambi makubwa kubwa ni ulevi, ni wizi, lakini nataka nikwambie kwamba usengenyaji, uongo, utapeli na vitu vingine, dhuluma na vitu vingine vyote unavyovijua, mtu wa Mungu, lazima uelewe kwamba kile ambacho kinakufanya uingie katika hatia, chochote kile ni dhambi mbele za Mungu. Hata wewe pia unajua na unatambua kwamba ni dhambi, kwamba mbele zako na za Mungu pia. Lazima uelewe mtu wa Mungu kwamba kile chochote unachokifanya ni kitu ambacho sio halali mbele za Mungu. Kwa hiyo lazima kiibue hisia na hukumu ndani ya maisha yako na moyo wako. Mwisho wa mambo yote ukataliwe na Mungu. Nataka nikwambie, tuende tunapoona neno la leo linasema heri mtu yule, maana yake amebarikiwa. Heri amebarikiwa mtu yule ambaye Anasema heri waliosamehewa makosa yao, heri waliosamehewa makosa yao. Heri wewe ambaye umesamehewa makosa, umebarikiwa wewe uliyesamehewa makosa, ambapo Bwana Mungu amestiri dhambi zako, amezistiri, hataki kuziona. Biblia inasema dhambi zimefichwa, Mungu ameficha dhambi zako, amezitenga mbali nawe. Anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Mungu anavyoweka mbali dhambi zako, hata hataki kuziona, kwa sababu Mungu anapokusamehe anatupilia mbali dhambi zako. Mungu anapokusamehe anazitupa kabisa, anazifuta katika kitabu cha kumbukumbu ya hukumu, anaandika majina yako sasa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa hiyo wewe unakuwa mtu uliyebarikiwa, anakuondoa kwenye kinyang'anyiro cha kwenda jehanamu, anakuweka katika kitabu cha kumbukumbu ya uzima. Lazima uelewe mtu wa Mungu kwamba unapofanya haki, Mungu anakuinua, anakutetea, anakuandikia uzima wa milele ambao upo kwa ajili yako. Elewa mtu wa Mungu kwamba Mungu ameweka kusudi katika maisha yako ili watu wote tupate uhai na uzima wa milele. Sio wote kwamba wanaotenda dhambi wanakuwa wametarajia kufanya dhambi. Sio wote wanaofanya kinyume wanakuwa wanategemea kufanya kinyume. Hapana, ila ni kwa sababu ya yule unayeishi naye. Ukiishi na adui, uelewe kwamba utakaa katika maisha ya uadui na utajifunza tabia za kiadui adui, na utakuwa ukiishi na mtu gaidi utakaa kiubabe ubabe, kwa sababu lazima awe na kutrain katika ubabe wake anaofahamu. Lazima akae mnakunjana ngumi ngumi, lazima mkae mnapigana pigana, kwa sababu unaishi naye. Kwa hiyo atakufundisha zile tabia za kigaidi gaidi. Lazima uelewe kwamba ukiishi na adui, lazima utajifunza zile tabia za kiadui adui. Ukiishi na Mungu katika maisha yako, lazima ujifunze tabia za kimungu, lazima uishi maisha ya matakatifu, lazima uelewe kwamba Mungu anataka nini. Kama Mungu ni mtakatifu, na wewe utajifunza utakatifu. Kama Mungu yuko sawasawa, utajifunza usawa. Kama Mungu ni wa haki, utajifunza ya haki. Kama Mungu anatenda mema, utajifunza mema. Utafanya na kile ambacho Mungu wako anaamuru ufanye. Mtu wa Mungu, Mungu anasema, neno la Mungu linasema kwamba heri waliosamehewa makosa yao na waliostiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, heri wewe uwe kama hutohesabiwa dhambi, utakuwa umebarikiwa kwa sababu Mungu hakuhesabii dhambi. Lakini ukitenda yaliyo kinyume na neno la Mungu, ukitenda ambayo Mungu hapendezwi nayo, ukitenda yale ambayo Mungu hayamfurahishi, Biblia inasema watu wenye dhambi ni machukizo mbele za Mungu. Wanafanya machukizo, wanamchukiza Mungu. Mungu hafurahii watu wenye dhambi. Wenye dhambi Mungu hapendezwi nao. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukiwa mtu mwenye dhambi, hata Mungu anauficha uso wake, asitake hata uonekane, hataki kukujibu, hata ukiita hatajibu, kwa sababu wewe ni mtu wenye dhambi. Kwa sababu wanasema wenye dhambi wakiomba ni sawasawa na kupiga kelele mbele za Mungu. Neno la Mungu linaendelea kusema kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Nataka uelewe mtu wa Mungu kwamba Mungu hatakusikia ikiwa wewe unatenda dhambi. Hataki hata kusikiza, ameziba masikio, hataki asikie yale maombi yako, kwa sababu ni kelele mbele zake. Unapopiga, unapoomba, yani ni sawasawa na kumpigia Mungu kelele ambazo hazitaki. Mungu hataki kelele za kidhambi dhambi. Mungu hataki kelele ambazo hazimpi Mungu utukufu, kwa sababu kila unachokifanya lazima uhakikishe unamuinua Mungu. Acha kujifurahisha furahisha mtu wa Mungu, acha kujipendezesha pendezesha, kujiona kwamba wewe uko sawa sawa. Watu wengi wanajifariji, wanahisi kwamba watende dhambi kidogo, wakisha kutenda watatubu. Nakwambia mtu wa Mungu, hakuna neema hizo. Vitu hivyo ni kwamba ni vitu ambavyo vimepitwa na nyakati. Yawezekana watu wanakudanganya, watumishi wa Mungu wanakudanganya, wanaojiita watumishi, wanaojiita watu, kwamba Bwana ukitenda dhambi kidogo utasamehewa, kwa sababu unapotenda dhambi kidogo bado liko kutumaini. Je, elewa kwamba unapotenda dhambi ukifa leo, yani umemaliza kutenda dhambi, umekufa, je, utasamehewa?
Watu wengi wanajifariji kwamba kuokoka ni mpaka ufe. Nataka nikwambie, wokovu ni sasa. Neno la Mungu linasema wokovu ni sasa. Saa ya wokovu ni wakati huu, sio wakati wa kesho, sio wakati wa kesho kutwa. Wokovu unapatikana ungali bado hai. Wokovu haupatikani ukiwa umekufa. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, usitumie maneno madhaifu kwa ajili ya kujifariji fariji. Neno la Mungu liko dhahiri kabisa, linaweka wazi na linahakikisha watu wapate kuelewa na kufahamu kabisa. Mtu wa Mungu, ni afadhali wewe usitiliwe makosa yako, usamehewe dhambi ile ambayo unaelewa kwamba Bwana umeifanya katika maisha yako. Mungu anasema ni afadhali yule aliyesamehewa dhambi, ni afadhali mtu yule ambaye Mungu ameondoa dhambi zake, amezificha, ameziweka mbali hata asizione kabisa katika maisha yako. Mtu wa Mungu, nataka nikueleze, liko tumaini kubwa katika maisha yako. Yawezekana maisha yako yote unayoyaishi ni ya kidhambi dhambi na watu wamekuhukumu sana, kwa sababu unajua hukumu zinaendelea kutolewa kila itwapo leo, kwa sababu watu wa hukumu wapo na watu wa dhambi wapo na watu watenda haki wapo na watenda mema wapo na waenda mbinguni wapo, lakini yawezekana mpaka leo hii umekata tamaa. Unapotazama video hii, nataka nikwambie liko tumaini kwako wewe ambaye ulikuwa umekata tamaa, unafikiri kwamba ukwenda jehanamu ni yako, ni halali yako, kwa hiyo unafanya uovu kwa sababu umeshakuwa mtu wa jehanamu. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Elewa kwamba Mungu analo tumaini kubwa aliloweka mbele yako. Mungu anasema kuvumilia kwake hataki hata mtu mmoja apotee, bali wote wafikirie toba, watubu, watu watubu. Anatamani watu watubu, atamani watu wafe katika hali ya dhambi, anatamani watu watubu, wageukie katika ile kweli, wasimame katika ile kweli, waweze kumwona Mungu katika maisha yao. Mungu ameandaa kitu kizuri kwa ajili ya maisha yako. Mungu ameandaa jambo jema kwa ajili ya maisha yako. Ni afadhali umgeukie Yesu Kristo akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana utakuwa heri endapo utasamehewa dhambi zako. Utakuwa afadhali, utakuwa nafuu, utakuwa na baraka wewe mtu ambaye umesamehewa dhambi zako. Liko tumaini kubwa katika maisha yako. Ninakuamuru siku njema ya leo, ni afadhali mtu wa Mungu ukaweze kutengeneza maisha yako na Mungu. Ni afadhali mtu wa Mungu siku ya leo ukatengeneze njia zako na Mungu, ukamtafute uso wa Bwana. Biblia inasema takeni nguvu za Bwana na kutafuta uso wake siku zote. Acha mtu wa Mungu kutenda mambo yaliyo kinyume. Acha mtu wa Mungu kutenda mambo ambayo hayampendezi Mungu. Acha mtu wa Mungu kufanya yale ambayo hayaleti faraja katika uso wa Bwana. Tengeneza yale ambayo yataleta utukufu kwa Bwana, na Mungu ataweza kukubariki, atakusaidia katika yote. Liko tumaini kubwa Mungu kwa ajili yako, ataweza kukuinua, atakutengenezea njia iliyo salama, atakuwezesha katika mapato mema, atakupitisha wakati mgumu na utafanikiwa kupita salama kwa sababu uko na Mungu katika maisha yako. Nami ninakuombea Mungu akusaidie, Mungu akutetee, Mungu akuinue, akupiganie katika mambo yote. Kila unalolitia mkono wako lipate kufanikiwa endapo utaweza kutubia dhambi na uovu na kuacha yote ambayo yatendayo mtu wa Mungu. Ninakuombea uwe na siku njema na Bwana akubariki na utukufu wa Bwana ukawe juu yako katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Barikiwe sana.